Vipi? Nini? Wewe nitakupiga, ondoka hapa, toka hapa. Shavurugwa huko na mahusiano sasa hizi unakuja unatufuata. Nini? Unampa sere ndizi yako? Unampa? Wewe ulio mkichwa unampa ndizi yako baadaye uje uniombe. Utakoma. Kale na chizi, kwa ndizi yako si umempa chizi? Aya, nenda kale naye.
Wow.
Wewe unajua ndizi tumepata ngapi? Wewe mzima wewe na esti wewe mjinga wewe. Hali ya maisha na wachanganya nini? Yaani wewe sere, najuta kutoa hela yangu mfukoni kununua ndizi mbili. Nikupe wewe ukampe chizi. Hii ukiniomba na kubokoa wewe.
We mtoto njoo.
I wonder.
Na wewe unaenda, utakuja uchinjwe.
Eh?
Shikamoo.
Maraba. Yule umempa ndizi unamfahamu?
Mimi yule simjui.
Kwa nini umempa?
Nimempa kwa sababu nimeona anateseka na njaa, alafu mimi nitaenda kula nyumbani.
Unaitwa nani?
Naitwa Sele.
Na yule ni nani wako yule uliokuwa naye?
Yule pale jirani yetu,
Nasikia mtoto mzuri. Hii hela hii mpelekee mama yako. Sisi tunapita huku mtaani tunaangalia watoto na watu wazima wenye utu na ubinadamu na wenye heshima. Mamako wewe amekufunza vizuri sana. Mpelekee hiyo pesa, mwambie umepewa kama zawadi.
lakini ataninyang'anya.
Hawezi kunyang'anya. Yule mwache vile vile kama alivyo.
Allah! Allah! Allah!
Umempa hela nini huyu mtoto? Wewe najua umepewa kwa sababu umempa ndizi yule chizi. Ndizi nimenunua mimi. Hiyo hela utataka ule peke yako. Ndizi nilinunua mimi.
Kumekucha, kumekucha. Matale kumekucha.
Kaka una roho mbaya wewe. Hivi ndizi ni ya kumnyima mtu? Hata aibu unamuone. Mkavu. Kwa hiyo unajua mimi ni chizi, si ndio?
Yaani huyo baba anavyoonekana, rangi yake na roho yake vile vile nyeusi kama ilivyo rangi yake.
Ewe dada, hujamaliza kuzaa usimseme mtu hivyo jamani. Achukua ndizi.
Mimi ndizi ya nini jamani?
Shika.
Hataki.
Shika ndizi.
Sasa mimi ndizi yako ya nini?
Jamani, kama hela yenu ya masharti si mseme. Ah, we tuondoke twende.
Wewe usimpokee mtoto hivyo bana.
Aondoke aende wapi na wewe?
Sasa mnataka kwenda naye wapi? We mama yako alikwambiaje kuhusu kuondoka na watu? Nenda. Nenda usio. Unaenda sere. Kunipa hela unaona tabu we mtoto we, una roho mbaya wewe.
Baba.
Mnaondoka naye kweli?
Baba una roho mbaya, sijui yaani unaishije sijui na familia yako wewe.
Sere. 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 We Sere. Shuka Sere we jamaa. We Sere bado mdogo una roho mbaya hivyo akiamu. Mimi sijapata kuona ujue.
We Mboneke,
Naam dada.
anyway hata ujali, mama yuko ndani anaumwa, wewe ni kucheza cheza tu.
Na dada, nilikuwa namnyamazisha huyu hapa mtoto, namnyamazisha bado anyamazi, namwambia tu abuju buju ajiji jiji, nyamaza toto juli, bado
My Lord.
Hebu wewe achana na haya mambo yako ya kijinga kijinga.
analia tu.
Kwanza nataka nikutume uende kwa dokta, umwambie lile drip la dawa lako umemwekea mama limeisha, aje amwekee lingine.
Ndio. Sawa.
Nimekuambiaje?
Umesema niende kwa dokta nikamwambie dokta, lile drip la dawa ulilomwekea mama limeisha, twende ukamweke lingine.
Ah, kimbia chap.
Alafu naomba hata hela ninunulie ice cream au chocolate mtoto.
Hebu toka hapa, kimbia uwai.
I wonder.
Dokta, lile drip la dawa ulilomwekea mama limeisha, twende ukamwekee lingine. Dawa ulilomwekea mama limeisha, twende ukamwekee.
Nakwambia nitakushika. Mimi nitakushika. Si unajifanya Alikiba upili umekukaba koo. Nitakuonyesha. Wewe vipi wewe?
Eh? Hebu toka hapa. Nitakuonyesha.
Dokta, mamangu yupo kitandani, upwilu umemkaba koo, twende ukamweke. Dokta, mamangu yupo kitandani, upwilu umemkaba koo, twende ukamweke.
Yesu!
Mamangu upwilu umemkaba koo, daktari akamweke.
Yesu!
Dokta, mama anataka upwilu. Maskini, nishasahau.
Ah, Mr. Mkazi. Ah, Mr. Mkazi, Zela Mipango. Oya mwanangu Mr. Mkazi. Oya mwanangu, wewe umeshindikana mwanangu. Wewe ni unstoppable. Oya mwanangu, yule mganga mwanangu sisi tunamuogopa, lakini yule mganga yule umemweka mkononi mwanangu. Oya unatembea na mke wa mganga. Na kutembea na mke wa mganga mwanangu, muona haitoshi mwanangu, umeamua kumwibia mpaka ruta yake wifi mwanangu Mr. Mkazi. Mwanangu najitoaga ufahamu mwanangu. Sasa mwanangu unamwibia mganga hizi hapa mwanangu ruta. Si ungeenda kwa mawakala wa Airtel mwanangu, hizo wanauza kwa bei rahisi kabisa. Tena mwanangu uzuri wa hizi hapa 5G mwanangu, unaweza ukaunganisha watu 15 mwanangu, na intaneti ikawa vile vile ya kasi mwanangu. Lakini sio mbaya mwanangu. Oya mganga kaniulizia mwanangu, mimi sijakutaja mwanangu. Mr. Mkazi, Zela Mipango.
Jesus.
Nanili Mbeumo, jamani usigombane na wenzako. Fernandez, wewe ndo captain, simamia. Natoa gari, natoa gari eh? Ah, okay. Kumbe nilisahau kuwajuza jamani. Asanteni sana mashabiki zangu kwa maombi yenu. Rasmi sasa nimepewa kazi kwenye kampuni ya Manchester United. Mimi ndo dereva wa wachezaji nawapeleka stadium kwenye viwanja mbalimbali. Kungekuwa kibongobongo, mi ndo ningekuwa dereva wa moja ya timu za hapa Tanzania. Ungekuwa kama wewe mchezaji, je, ungepanda hilo basi? Mbeumo, ulisema breki ziko? Ah, okay.
Kibirayo, ni Kibirayo.
Njoo hapa tu. Ngoja nikwambie kitu. Acha kwenda uchochoroni. Hebu mwambieni huyu.
Yaani usiende vile vigereji vya hovyo hovyo ambavyo havieleweki. Gereji ni moja tu.
Au sio bwana?
Kibira Auto Garage.
Alafu gari yake wana mpya nzima.
Number 1.
Sasa ukienda huko wanakuibia gari yako.
Ukipeleka huko watakupakia pakia virangi vya nyumba. Lete hapa kwa Kibira, anakupiga polish, anakupiga rangi kali, yani gari chuma inaendelea kung'aa. Kila siku tukiangalia ile gari wanasema kwani hii gari ni vipi?
Sio unaogeje?
Tena utaenda wapi?
Umeisha kwa Kibira. Kibira.
Vizuri.
Kibira. Maneno. Maneno. Maneno.
Ni Kibira yo, Kibira yo, ni Kibira yo. Hawajisemi tena.